Bila shaka namshukuru Mungu, nitumie fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutuamsha salama na wenye afya njema, na imani wote tuko salama kabisa bila shida yoyote. Sitochukua muda sana. Kikubwa ambacho kimenifanya niwaite hapa ndugu waandishi wa habari ni kwamba nina vitu vikubwa viwili, vikiwa vitatu basi vitatokea ndani ya hivi hivi viwili. Pointi ya kwanza kabisa ni kuwatambulisheni msanii wangu ambaye muda mrefu sana mlikuwa mkimuona na mposti kwenye social network zangu zote. Na si mwingine ni Stasha, huyo hapa. Moja kati ya video inaachiwa kesho asubuhi. Tafadhali naomba sana support yenu, muweze kumsupport, muweze kumpokea msanii wetu kama mnavyonisupport mimi. Mimi naamini mnanisupport sana kwa ukubwa. Kwa kama the way mnavyonisupport mimi ndivyo niweze kuomba hivyo hivyo muweze kumsupport msanii wangu Stasha. Na sio yeye tu, kulia kwangu pia yupo Joyless ambaye ni rafiki yake sana. Wote wana talent kubwa. Sio yeye tu, mwingine hayupo, alipata tatizo, Danny Brown. Kwa hiyo hawa wasanii leo tunaona wachanga, lakini kesho watafanya vitu vikubwa sana. Ningeomba kabisa tuweze kuwasupport. Wa kwanza kurelease kazi yake ni Stasha. Kaachia audio leo, kesho anaachia video. Tukae tayari kupokea video yake. Hiyo ni pointi yangu ya kwanza. Pointi ya pili ni kuhusiana na hichi mnachokiona hapa. Natambua sana mchango wa wanasanaa wote nyumbani hapa. Of course, hii hapa ni cup ambayo ipo kwa jina la Opa Cup. Nimeamua niipe jina la nyimbo yangu ambayo imefanya vizuri sana kwenye EP na wote mnaijua. Hii Opa Cup hii imeandaliwa kwa sababu ya kuhamasisha, kuleta hamasa, kuleta chachu kwa vijana wenzangu wapambanaji wote, wanasanaa wenzangu. Hii sio kwa wacheza mpira ambao ni official wacheza mpira. Hii ipo kwa sababu ya wanasanaa wote. Hii nilitaka nijue ni wangapi wanatangaza, wanashika mic, alafu wana uwezo wa kucheza mpira. Inawezekana mtu akawa na vipaji hata 10, ukawa unajua kutangaza, kuhost, kupresent, lakini pia ukawa unajua kucheza mpira, ukawa unajua kuchora, kuiba, kufanya vitu vingine. Kwa hiyo nitaka nijue, je, Diki anaimba sawa? Kama Diki anaimba, Diki kwa anaweza akapiga boli. Folo anaimba sawa? Kama Folo anaimba, anaweza akapiga boli. Friction anaimba sawa? Daddy Brown anaimba sawa? Sijui nani anaimba sawa? Haya, anaweza akapiga boli. Kwa hiyo hapa imeandaliwa mahususi kwa ajili ya wanasanaa, waimbaji, waigizaji, lakini pia watu wa media, mapresenter. Niwakaribishe sana kuanza kujiandikisha kuanzia leo. Tunaorozesha ndani ya wiki moja. Mshindi wa kwanza atapewa kapu yake yenye thamani ya 200,000, lakini pia atapewa pesa taslim 100,000 ambayo itakuwa kama pongezi kwa kuwa na vipaji zaidi ya kimoja. Inawezekana labda hii kombe ikaenda kwa mtangazaji. Mfano ni tuna TV yetu hapa, aidha tuna TV yoyote ambayo naweza nikahitaji hapa, tuone Varado TV, au mfano tuna Alobo Vibe, tuna Masters, tuna TV Rama TV na vitu vingine. Mfano Rama TV imechukua kombe. Ila Rama TV tutatambua kwamba kumbe Rama TV sio tu mahosti, bali Rama TV pia wanajua kucheza mpira. Hii nimeandaa mahususi kwa sababu tu ya kutaka kutambua hicho kitu na kutaka kuambia jamii kwamba mtu hawezi kuwa na kipaji kimoja. Tumezaliwa na vipaji vingi sana. Inabidi tuvitambue kupitia kombe hili. Kwa ndugu zangu ni waandishi wa habari, sijawaacha nyuma pia kwenye hili. Jiandikisheni. Nataka nipate timu kama tatu kutoka kwa waandishi wa habari. Timu tatu kwa waandishi wa habari, timu mbili kwa waigizaji, aidha ma comedian. Inawezekana Gatuso au Kifaru wanachekesha sana, Mama Zuu, sijui vitu gani, lakini mwisho wa siku kumbe Kifaru ana uwezo wa kucheza mpira vizuri sana. Kwa nini akosi hiyo 100,000 yake na kombe lake ile kama heshima? Kwa hiyo inawezekana labda Diki anajua kucheza kuimba sana, lakini mwisho wa siku Diki kumbe Anajua kucheza mpira, inawezekana pia nikachukua hii kombe bana, imesimamiwa na Diki, lakini pia mdhamini ni Masters TV Online ndio amedhamini ile kombe, na niombe kuanza kuwapokea kuanzia leo na kuendelea mpaka wiki moja. Utaratibu ukoje? Unapigwa unatoka. Sina muda wa kupoteza. Hamna bahati mara mbili, ukipigwa unaondoka kwenu. Ukipigwa unasepa mpaka tupate washindi kama wawili. Tukipata washindi wawili tunawatangaza. Kwa hiyo kombe letu linachezwa mpaka tarehe 10 mwezi wa 8 kule tutakuwa tumeshamaliza. Mungu akibless. Tushaomba vibali, tushaongea na viongozi nini fresh, shirikisho la mpira kambini. Tushaongea nao, kila kitu kipo sawa. Medali zipo kama mnavyoziona hizi hapa. Kwa hiyo tuseme kwamba mambo yetu bana yameandaliwa vizuri. Kila kitu kipo tayari, hamna kitu chochote ambacho kimekosekana. Kwa pointi yangu kubwa kwenye hili swala ni kutambua vipaji zaidi ya kimoja kwa mapresenter, kwa wasanii, kwa waigizaji, kwa waimbaji. Nitoe onyo kwa watakao kuja kujiandikisha hii hapa. Tunawajua mapresenter wote. Mimi kama mimi nawajua mapresenter wote. Wote nawajua. Asisije kama Alobo amejiandikisha hapa akaletea mchezaji wa Bilombe. Jamani, naomba tuelewane hapa. Hapa anacheza Alobo tu. Kwa mapresenter Alobo inabidi atafute timu yake. Kama mtakuwa 10, kama mtakuwa 5, ila hatutaki kusajili wachezaji ambao ni wazoefu. Sisi tunataka tucheke uwanjani sisi. Hatutaki wachezaji wazoefu. Inawezekana labda ukasajili kweli, lakini hakikisha unasajili watu ambao hatuwajui kama wanachezaga mpira hizi mechi kubwa kubwa. Inawezekana Diki sawa, kaa nini nini Diki nikaleta wachezaji wangu ambao ni wa DE au Alliance. Nikaenda kusajili Alliance huko. Kitu ambacho kikweli sio sawa. Mtatunyanyasa si wengine. Mako unaponiletea wachezaji wa Alliance au Bilombe mtatunyanyasa. Mimi sina connection nao, labda sina hela ya kuwasajili. Kwa hiyo tusisajili wachezaji ambao tunazoea kwamba hii hapa ndo kazi yao. Sisi tunataka mechi ichezwe na watu ambao tunazoea kwamba hii sio kazi yao, ambao ya kila siku. Inawezekana akawa anafanya mazoezi kila siku saa ya kucheza mpira, lakini kazi yake kubwa ni utangazaji, au kazi yake kubwa ni kuimba, kazi yake kubwa ni kuigiza hivyo. Pointi ya mwisho ambayo ni pointi ya tatu, nimesema na pointi mbili lakini ya tatu itatokea. Pointi ya tatu ni kuhusiana na issue ya waigizaji na waimbaji. Waimbaji wenzangu, tusihangaike sana na production. Tayari nyumbani kwangu hapa kuna production ya audio ipo, na niwakaribisha wasanii wote wa nyumbani kuja kuanza kufanya session hapa nyumbani. Na namshukuru Mungu wengi washaanza kuja kufanya session. Moja kati ya kitu ambacho naki appreciate sana kwa sababu napenda sana muziki mzuri. Chini ya uangalizi wa Cheche, ukizingatia kwamba Cheche ni moja kati ya maproducer wakubwa ambao wametutoa sisi. Kama umeona Diki ameweza kutoka hapa kwenda town, nimeanza na Cheche. Cheche kanipokea, kaanza kutengeneza ngoma zangu. Bonane, ile ngoma imetrend chini ya uangalizi, chini ya mguso wa Cheche. Yeye ndo kagusa mwanzo mwisho, kuanzia beat, mixing, mastering. Huyu ndo katengeneza Bonane. Huyu ndo katengeneza Dengua ambao watu wengi wameipenda mpaka leo hii. Kwa hiyo chini ya uangalizi wa Cheche, session iko hapa inafanyika, njoo upate sound nzuri ukiwa kama mwanamuziki. Lakini pia ukiwa mwigizaji unapenda kwenye movie yako kusikike sound ambazo ni original sound zako wewe kama wewe. Hakikisha basi unafika kwa Cheche na kutengeneza sound nzuri kwenye movie yako. Kwa sababu tuachage kutumia zile sound za kudownload. Utakuja upigwe ma copyright, kitu ambacho sio sawa. Njoo kwa Cheche ufanye sound nzuri, mixing kali, mastering nzuri, na utakuwa hapo na umetulia zako na kombucha lako kama kawaida, kinywaji chenye afya. Unarekodi unapewa na kombucha ya bure.
Kama unywagi kombucha utajua mwenyewe.
Mimi ni ujumbe wako.
Basi mimi nashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kunisikiliza. Niweze kukaribisha maswali, lakini kama kuna maoni pia tu.
Sawa, ningetamani tuanze nyuma. Umeanzia muziki. Aidha umeongea kwamba umemsajili msanii. Nadhani kwamba huyu ni msanii kama wa pili kuingia kwenye Midoshi. Inakuwa ni kwa nini umesajili mwanamke mwingine tena?
Kutoka mwanamke gani?
Kutoka wewe ule naye jirani.
Ni kwa sababu ana talent.
Nadhani.
Mimi nasajili sasa hivi nasajili wanawake wenye talent, sisajili wanaume sana. Mimi sasa hivi nimeegemea kwa wanawake.
Sawa. Inakuwa ni kwa nini umezingatia sana wanawake?
Ni kwa sababu awamu iliyopita nilizingatia sana wanaume. Nikawatoa, wakaondoka, wakaenda kufanya mambo yao, maisha yao. Round hii ni round ya wanawake. Unajua tunazingatia jinsia zote tofauti mbili, eh? Tuziheshimu zote. Haki sawa.
Sawa. Nije kwako dada msajiliwa. Tuseme wewe ni msanii wa Diki, aidha wewe ni msanii kwenye timu ya Midoshi.
Mimi pia ni msanii wa Diki. Yeah.
Ina maana Doshi aidha Midoshi haupo tena kule.
Sogea kwa mic.
Midoshi.
Hebu nisaidie kitu kimoja. Midoshi ni team ambayo inamsupport Stasha, ambayo inamsupport Diki. Kwa unapozungumzia Midoshi ni sio tofauti na Diki. Midoshi ndio Diki.
Hebu tengeneze hivi sasa.
Midoshi ni Diki. Ni moja kati ya watu wanaosupport Diki. Midoshi ni kama leo ilikuwa lebo kwa ajili ya wasanii pamoja na mafans. Wasanii wakaondoka ikabaki mafans ndio wameshikilia Midoshi yao. Ile hapa nishawahi kulifafanua nafikiri.
Kwa hiyo ina maana tukizungumza kwamba wasanii wa kiume kutoka Midoshi sasa hivi tusiwategemee tena.
Hawapo. Kuna mmoja tu ambaye ni Dan Brown.
Ila bado yupo na wewe.
Na ningetamani kujua kitu kimoja kuhusu kinywaji ambacho umekizungumzia hapo, hicho kinachoitwa sijui kombucha kama nini. Sawa, hicho kinywaji na wewe vina uhusiano gani? Maana kawaida tumezoea watu wakitumia kinywaji hapo kunakuwa kuna kitu kama mkataba kimesainiwa kwamba lazima awe anatangaza kinywaji hiki, na ningetamani kujua upande wako wewe kuhusiana na hicho kinywaji ambacho unakitumia kuna uhusiano gani?
Mimi ni miongoni pia nimepewa nafasi ya kutangaza hichi kinywaji na wenye na kampuni yenyewe husika kutoka Dar es Salaam. Hichi kinywaji kama mnakumbuka kuna kipindi niliwahi kukiposti 2023 24 nilikuwa nipo Dar es Salaam. Niliwahi kukiposti na tulikuwa watu kama wangapi tulikuwa tumepewa kama kuwa maambassador hichi kinywaji pale Dar es Salaam. Ilikuwa ni mimi pamoja na Zamda mdogo wake na Pamela. Na ukiingia kwenye social network zangu, kwenye posti zangu, kwenye page yangu Facebook utakuta hichi kinywaji kipo nimekiposti mimi. Pamoja na Zamda ambaye ni mdogo wake na Pamela alikuwa amepewa kama ambassador wa hichi kinywaji. Kwa hiyo hichi kinywaji bana sio kwamba ni kimeanza leo. Hichi kinywaji kina muda, kina kama mwaka mmoja na nusu au miaka miwili way back. Yeah.
Kuna hili tena tuzungumzie upande wa producer. Kuna namna Diki zamani alikuwa kuna namna alikuwa anasikia kama ana studio. Aidha Diki ana tuzungumzie hilo swala hapo katikati. Hivi ilikuwa ni kweli? Ulikuwa na studio kabla ya hapa?
Niko na studio na ndio ambayo nimeleta hapa.
Umeleta hapa. Ina maana ilikuwaga haipo hapa.
Ilianzia town.
Wewe ndio ulikuwa producer hapa.
Hapana.
Ndio alikuwa ndugu yetu.
Producer alikuwa Cheche. Producer alikuwa Cheche, hiyo hiyo studio ilitumika na Sam Mix It ambao ndo Sam ndo producer pia alimix ile ngoma Mapopo.
Pia na Spedi.
Pia na Spedi pia mmoja kati ya watu ambao walishiriki kwenye walifanya kazi kwenye studio yangu hiyo. Yeah, Spedi, Cheche pamoja na Sam pia walipambana pale pale. Yeah.
Kwa hiyo
Ya, na tungependa kuzungumzia hili hapa kuhusiana na wasanii wako wawili. Ya before hapo tuliona ambaye alianza kutangulizwa ama kuingia kwenye Midoshi au tuseme tu chini ya uongozi wa Diki, ya ni Joeless. Lakini sasa hivi tunamuona Stasha naye amefuatia. Lakini tumeshangaa sana kumuona Stasha ndo ameanza kufanya kazi mapema kabla ya Joeless, na wakati Stasha amekuja nyuma. Labda tungependa kuelewa hichi kitu hapa.
Swali nzuri sana. Kwenye harakati za kimaisha ukiwa chap ndio kila kitu chako kinakuwa chap, si ndio? Mimi hawa siwaandiki ngoma. Unanielewa? Siwaandiki ngoma hawa. Hawa wanaandika wenyewe.
Na kitu pekee ambacho niwe kuambia ni kwamba atakayemaliza kuandika ngoma yake peke yake chapu, akimaliza akiniletea nikicontrol vizuri imekamilika, nampeleka studio.
Unataka kumaanisha kuwa
Namaanisha kuwa Stasha alikuwa chapu kuandika. Alikuja nyuma, alikuja chelewa, lakini alikuwa chapu. Kidogo huyu alikuwa kuna vitu vilikuwa vimembana sana. Huyu anafanya kazi na Danny Brown. Stasha yuko mwenyewe. Kwa kifupi hawa, huyu ana mtu mwingine anapambana naye kwenye project. Ndio maana mtakuwa mnaona kila wakati nyimbo za huyu atakuwa anashirikiana na Dan Brown. Ndio nilivyowagawa. Naambia Stasha utakaa mwenyewe, huyu atakaa na Dan Brown. So ile kukaa na Dan Brown kuna namna fulani ya kutengeneza ngoma zile za kujibizana kama mke na mme, aidha kama mtu na dadake, aidha kama mtu na msanii mwenzie, zinachelewa zile ngoma zile. Huyu alikuja akakaa, nikampa nani details nini, akaandika ngoma akamaliza, nikapeleka studio. Kwa hiyo amekuwa chapu zaidi.
na kwa nini labda Stasha sisi na Danny Brown?
Sikuona kama inafaa. Nimeona inafaa kuwa na Julius.
Uliona anafaa kwa Joel. Acha nirudi kwenye mada ya mpira. By the way, ulisema kuwa umepewa shirikisho na Masters TV kama sijakosea. Nataka nifahamu kuwa hujaweka shirikisho la wasanii wa pembeni tofauti na Midoshi team labda na producer yeyote yule.
Kufanyaje sijaelewa hapo.
Shirikisho, yani kuwashirikisha ndugu zako labda wasanii.
Nimesema ile kombe linahusiana na wanasanaa wote.
Yeah.
Msanii yote anaweza kaja kujiandikisha. Ndio maana nimetoa mfano wa Follow, anaweza kaa anajua kuimba sawa, lakini pia tukatambua kumbe anajua kucheza hata mpira. Sio, unaelewa? Kwa ili kombe sio kwamba ni la Diki ndio anatakiwa acheze mpira. Inawezekana labda mimi sitocheza hata kucheza. Kwa watakaocheza watakuja wasanii wengine ambao watajisajili, tutaona uwanjani, ila Diki labda inawezekana usimuone au timu ya Diki ukaiona uwanjani. Kwa hiyo iko hivyo, sio kwamba ni ya Diki tu anatakiwa kucheza. Na ndio maana niweka hadi watangazaji pia wanakaribishwa, ma comedian. Yeah.
Ya, na mimi point yangu haipo mbali, itakuwa hapo hapo kwa wasanii wako wa kike. Ya, tunaona sasa hivi Stasha ameposti ngoma yake na kidogo tunaona mwitikio wa ngoma umekuwa mzuri sana. Ya, na tunaelewa siku zote vikombe ambavyo viko pamoja vikosaji kugongana. Ya, unahisi ambavyo Stasha na Joeless wamekaa pamoja, afu mmoja amemtangulia mwingine, afu huyo ambaye amekuja nyuma ameanza kufanya kazi ya mwingine, unahisi kuna kitu fulani ambacho labda kinaweza kikaendelea hapo kati yao wawili,
Kama kitu gani? Kama kipi?
kama kugongana hivi, kuona mmoja ameona nimetangulia mimi lakini bado sijaanza kufanya kazi, lakini aliyokuja nyuma ameanza kufanya kazi.
Amependelea sana.
Okay.
Yeah.
Uzuri kwamba kabla wasanii wangu hawajaanza kufanya kazi, mimi waga nawapa zile sheria na itikadi za kuishi kwenye maisha. Sasa ukiangalia wasanii wangu wa zamani wakina, najua mnawafahamu, kina Dozi Monitor, Rocky Nation nini hivyo. Mkiangalia Monitor alitangulia kwenye game kabla hata ya Rocky Nation, sawa? Lakini ilivyofika kipindi cha kuwania tuzo ya msanii chipukizi bora wa BMKV Award, sisi nakumbuka 2021.
Yeah.
Nilimweka Rocky Nation nikampiga Monitor chini. Kwa sababu gani? Monitor aliweka ule uzembe wa kupambania nafasi yake. Rocky alikuwa na bidii sana. Nikamwambia hivi, nilikuwa nawaambia kwamba mwenye bidii ndio mtu pekee atakayepewa nafasi. Rocky Nation aliibuka na kombe pale na tuzo pale, si ndio? Kwa hata hawa pia sema kwa sababu ni wanawake lazima ule lazima vikombe vigongane. Kwa tutakuwa tunaangalia namna kama manager, kama msimamizi nitakuwa naangalia namna gani ya kuwaweka sawa, lakini na imani wanapendana vizuri, si ndio?
Yeah.
Mnapendana mapacha.
Alright.
Wanapendana wako vizuri.
Asante sana. Na pia nataka nizungumzie masuala ya studio. Najua umetuambia kuwa studio ilikuwa Kigoma kama sijasahau. Ilikuwa Kigoma. By the way, ukasema kuwa umehamisha hapa nyumbani kwetu Kempo. By the way, tumekuona umetumika kazi sana na Cheche. Hivi kuna uondo gani ambao waga unasikia kwa Cheche tofauti na maproducer wengine wa nyumbani?
Kila producer ana ladha yake.
Yeah.
Lakini pia moja kati ya maproducer ambao nimefanya nao kazi ni Cheche. Ana ladha nzuri sana ya muziki.
Kwa nini usimchukue labda Fire naye ni producer wa mtaani?
Hajajitangaza.
Hajajitangaza. Umesema kuwa kuna studio hapa kwa Dikirili. By the way, tujiona labda jumba, maana tunaelewa nyumbani kwetu watoto sana vurugu ya upepo ukipita sound inaingia tofauti. Hatujiona jumba la studio nini ama utakuwa unafanyia ndani mwako?
Njoo kwa Cheche umuulize anafanyeje kurekodi ngoma nje. Kwa sababu mimi sio mchawi, yani mimi sijui hizo plugin anazoweka. Kwa sababu mimi ngoma zangu, hata ngoma nimeachia juzi hapa ya Unafiki, nimerekodia nje, nimerekodia hapa.
Humu humu ndani humu. Sasa sijui kwa nini yeye alifanya vipi ili hizo sauti zisisikike kwenye ngoma yangu.
Wacha nimuulize Cheche swali. Hivi brother Cheche, ni itikadi gani ambazo unazifanyaga mpaka ngoma isisikie kuwa ina makelele? Maana tunajua tukiingia kwenye studio za hapa nyumbani, kuna vitu unakuta vimewekwa nini kwa ajili ya sound isiingie ndani. Na hapa nikiona kuna uwazi kabisa, watu wanapita wanaingia bombani nini.
Yaani hapo kwa akili ya kawaida hata nikikuelekeza ni ngumu kuelewa. Sasa hivi mic zetu hizi za studio ambazo zinakuja kidogo huwaga zina compress ambayo inaweza kachukua kitu cha hapo hapo tu, cha nje haiwezekani. Na nikisema compress, wengi ni compressor ni ngumu wengi kunielewa. Na naona tu nawachanganya maana haijapataga maana kwa Kiswahili.
Ndio.
Yeah.
Ya, nani anaweza nikaongea Kiingereza tu vyote hapa na msinielewe tu.
Tunajua
Naelewa. Kwa ndo hivyo.
Sawa.
Sahihi, sahihi.
Okay? Sawa. Ningetamani nijue kwako producer.
Ndio.
Hivi kilichokufanya kwamba ushawishike? Unajua wewe hapo ni msanii. Na unajua bana tunapofanya kazi tunatakiwa tusifanye kazi, tunafanya kazi kwa sababu ya wasanii wote.
Lakini kwa serious.
Ndio, ndio.
Hatufanyi kazi kwa binafsi ya msanii mmoja.
Ndio, ndio.
Sasa hivi umeenda kuajiriwa na msanii. Hebu tutengeneze hichi kitu hapo, unawaaminishaje wasanii wengine?
Na kuna vitu nachukiaga kama hivyo sana.
Nadhani hapa ningeanza tu kwenye mwanzo mpaka nimefika hapo, umeniona nimekaa hapa. Najua lazima kuwa kuna vitu ambavyo vilipita, eva tukakaa tukatengeneza. Then mimi nilikuwa nimeshaondoka hapa, siko hapa tena. Lakini alofanya ushawishi mkubwa ni yeye. Ni jambo kwanza la wasanii wengine ambao wanapenda sound kutoka kwangu walishukuru. Unaona? Laiti ningekuwa ni mtu ambaye ni binafsi, ningekuwa nafanya kazi zake tu. Ningekuwa ni mtu binafsi ningekuwa nafanya kazi zake kwa sababu najua then ameingia gharama ngapi mpaka mimi nimefika hapa. Na anajua ni shida gani ambayo nilikuwa nimeipata before mimi nikachomoka hapa. Of course ni jambo kwanza la hao wasanii wengine wakae tu wamshukuru. Eh bana, Diki, asante kwa kutuletea huyu mtu. Tulikuwa tunamhitaji toka muda mrefu. Naweza kusema mengi tu ni private, mengi yako chemba, lakini kila mtu anakaribishwa aje tufanye kazi. Sisi waga hatuna ubaguzi.
Sawa, kuna asante hapo. Nimesikia hapo kati yetu kuna asante.
Ndio.
Nimesikia kuna asante. Sasa
Wamshukuru kwanza msanii ambaye ameniweka hapa. Alafu then waje wanishukuru na mimi mpaka kurudi hapa.
Sawa.
au sio? Na pia mimi nina swali kwa ajili ya Cheche. Cheche, ulifanya kwenye Bana Ponga Family, najua maeneo ya stand pale, stand bar kama sijakosea.
Yes. Yes. Yeah.
Na by the way, baada hapo tukakuona umehamisha ofisi F ya tatu. Ulikuwa unafanya kazi F ya tatu.
Ndio.
Baada kama ya miezi miwili ama miezi mitatu ukaingia Kigoma.
Ndio.
Leo Diki tumefika kwenye conference yake tukaja kukuta Cheche naye yupo. Vipi? Unazunguka sana. Nataka tutupe secret labda ambacho nakufanya mpaka uzunguke zunguke.
Ndio maana nasema ambacho hapo unavyoniona niko naye. Nadhani hakuna cha mjadala kingine hapo.
Sahihi.
Yeah.
Sahihi.
Wote na producer Cheche naye atashiriki kwenye uchezaji wa mpira ama yeye atakuwa tu kwenye upande wa producer ndio kimemleta?
Sidhani kama producer na timu. Ila inawezekana akiwa na timu anakaribishwa pia kwa sababu ni sanaa kwa ujumla.
Yeah.
Kwa akiwa na timu anakaribishwa. Yeah.
Okay, turudi kwa Diki. Diki, umeongelea kuhusu kombucha hapo. Kombucha inasaidia nini kwenye mwili wa binadamu na mpaka ukafikia ya kiwango cha kuitangaza kwenye media?
Kwanza hii hapa ni kinywaji ambacho ni asilia. Kina tangawizi. Tangawizi inasaidia kusafisha nini? Mirija ya damu, mishipa hiyo. Tangawizi inasaidia sana kwenye kupunguza ile pressure. Unajua kila mtu ana pressure. Kwa hiyo tangawizi pia ni tiba kati ya tiba kubwa kupunguza pressure. Lakini pia kwenye hii kombucha mna mixing ya asali. Asali na tangawizi ni vitu vikubwa sana kwa mwimbaji kusafisha sauti. Koo linakuwa linasafikana. Lakini pia hichi kinywaji kinasaidia sana kutoa mafua, yani kutibu mafua. Watu wanaweza kufikiri labda sijui vitu gani, sijui mbona mna hii haina hata percent hata moja. Kwenye kazi nikawafukuza.
Yeah.
Walivyotoka wakaenda kuwaita media.
Yeah.
Wanawaitaga nyie nyie tena.
Yeah,
Diki anawabania wasanii sana. Kumbe kachenja kwenye mapenzi huko, kavurugwa, nimemfukuza, kashindikana. Ndio kama hivyo.
sasa
Ya, na ngoja nirudi kwa Stasha. Ya Stasha, labda unatuambiaje kuhusiana na hichi kitu hapa, maana sio ndo anaongea.
ambalo so brother alivyoongea.
Tungependa kusikia kutoka kwako.
Kuhusiana nacho siwezi nikaongea sana. Yes.
Kwa nini la?
Iko hivi. Mimi kitu pekee ambacho nimekiongea sawa.
Ah, yeah.
Kama ni mapenzi yao huko nje huko.
Yeah.
Ikiwa kwenye issue ya kazi, kazi zifanyike, na nikimhitaji kwa muda wangu anatakiwa awepo. Sitaki nisikie kwamba oh sijui vitu gani moja mbili tatu, kuna vizuizi. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi sivipendi kabisa.
Kwa hiyo Stasha yupo kwenye mahusiano na Feko Madani.
Sijui.
Stasha, tujibu hili swali.
Tujibu hilo swali hapo.
Kwa nini lakini?
Ah, hilo swali mtamuuliza baadaye. Sitaki ama eh? Klipu gani? Sijaiona na sitaki kujua hilo swala kwenye press. Mimi nafikiri hiyo sio mada ya press.
Kinachokuwasha blaza ni kuingia kwenye mahusiano na Feko.
Wewe. Kwanza umeshauliza maswali mengi, sitaki kukusikia. Hebu nani? Oh, kuna mtangazaji mwingine hapo naona. Wewe sitaki kukusikia wewe.
Nizungumze kidogo au vipi? Labda nizungumze kidogo.
Eh.
Tunaona watangazaji baada ya kuulizia kuhusiana na swala la Feko Madan pamoja na Bimdada Stasha, Dick Real reaction yake imebadilika. Hata ile tabasamu ambayo tulikuwa tunaliona limepotea ghafla. Labda nyuma pazia, nje ya hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, kuna uhusiano gani ambao upo baina ya Dick Real pamoja na Feko Madan?
Hamna kitu chochote ukizingatia Feko Madan sio level zangu, si mnaelewa? Kwa nini ni mtu ambaye anaingia kwenye level zangu?
Kwa nini Kwa nini baada ya swala la Feko Madan reaction yako imebadilika?
Ni msanii? Anaimba nini? Sio mantiki ya press hii. Sio unaelewa? Tunaongelea mantiki ya press hii. Niulize kuhusiana na kombe. Sawa? Niulize kuhusiana na Stasha kazi yake ambayo imeachiwa leo na video kesho. Sawa? Niulize kuhusiana na kilichotuleta producer wetu Cheche hapa na studio yetu session, kitu kama hicho. Ukiuliza masuala ya Feko Madan tunagombana. Kwa sababu mimi sitaki kusikia maswala.
Tukiachana vita.
Eh.
Tukiachana vita.
Vita gani?
Natamani nimuulize Stasha.
Vita gani?
Natamani nimuulize Stasha.
Eh.
Afu anijibu yeye.
Eh.
Stasha. Sawa, umeimba sana. Lakini
Eh.
Mrudi huku, mrudi huku.
Eh.
Sawa.
Eh.
Kuna namna kabla ya kuwa msanii wa Diki. Kuna sehemu Diki sitamani uitike, sikuulizi wewe. Kuna namna ulikuwa unaimba gospel. Hebu tuambie kitu gani kilichofanya uhame kwenye Bongo Flava?
Kwanza mimi sina sababu. Kipindi cha nyuma nilikuwa mwana gospel. Lakini kwa siku hizi naona nipo kwenye muziki wa Bongo Flava. Yes, hiyo ni kawaida. Mtu anaweza ka change for now. Yeah.
Hebu tuambie kwamba kule Mungu akukutoa aidha kukushawishi.
Mungu kivipi tena?
Kwa sababu kule kwenye gospel ulikuwa unaimba gospel, ina maana kwamba tuseme ulikuwa Mkristo.
Na sasa hivi mimi Mkristo.
Kwa hiyo sasa unawashawishije sasa wa wenzako wa kanisa?
Hapana, mimi sina cha kuwashawishi, sina cha kuambia kiufupi. Yeah. Na ile ni sehemu nzuri. Yeah.
Wewe.
Diki alikushawishi nini mpaka yani alikuhamasisha kitu gani mpaka ukubali kuwa naye?
Mimi sikushawishiwa na mtu, mimi mwenyewe kwanza.
Stasha, kuna hili swali ambalo nataka nikuulize ukiwa kama jinsi inavyosemekana kama Baby Feko, sawa? Na hapa tumemwona tayari Feko kawasili. Je, tayari ulikuwa ushamwambia kama leo kuna utambulisho wako au kuna kitu gani ambacho kipo hapo katikati mpaka afike hapo?
Kweli.
Stasha.
Kweli.
Sasa ndio. Mimi nilikuwa nishamwambia.
Wacha mimi nimuulize brother Dick. Brother, vipi? Feko naye alipewa mwaliko kufika hapa ama amefika?
Sitaki kuuliza hilo swali. Kuna swali lingine?
Tuachane na mada kama hiyo.
Kuna swali lingine? Wewe talk kakae kule. Karibisha wengine.
Dick Real anakuwa mkali sana.
Una swali?
Nataka niulize kuhusiana na swala la
Wewe usitaki wewe. Toka hapo.
Swala la michezo. Nimeona umewapa kipaumbele sana wanaume. Lakini pia ukiangalia sisi wanawake ni wengi pia. Labda kwa kwetu sisi unatutafakaria.
Nimesema mapresenter wote.
Sasa hatuwezi kuchanganyana.
Sasa mapresenter bahati mbaya ni kwamba mapresenter wa kike sio wengi. Wakisema kwamba labda niandae, labda tuandae kapu kwa ajili ya mapresenter wa kike tu. Sio wengi. Mkiangalia kwamba mapresenter wa kike mtakuwa kama mkiwa wengi watatu.
Sawa, Diki.
Watatu.
Diki kama meneja.
Hamna.
Kama meneja. Natamani nizungumzie hili swala. Waga kuna utaratibu kumsajili msanii, waga ni pesa. Ili msanii achike, aidha tuseme kwamba vile msanii Diki hayuko sasa hivi na tuseme kama Stasha yupo sasa hivi Midoshi. Utaratibu ukoje hapa? Anaweza akakulipa, aidha unatengenezaje hichi kitu mradi msanii asiwepo tena na wewe?
Kama amechoka kuwepo kuwa na mimi au kama labda amerubuniwa.
Utaratibu ukoje hapa katikati?
Mara nyingi waga tuna tabia ya kublock account. Yaani ukishindwa kulipa nachukua akaunti zako zote na block na futa. Iko hivyo kwa sababu kuna gharama inafanyika pale ukitoka vibaya Akaunti zako zina, kama ukimwangalia Ibra na wasanii wengine wakina Rich Mavoko, sawa? Walikuwa huwa wana target zile akaunti zao. Ukilipa ile hela ndo unaruhusiwa kupewa ile akaunti yako. Sio, unaelewa?
Tuseme umesema kwamba umemweka huyu Stasha kipaumbele kuliko huyo mdada mwingine.
Hapana.
Sawa.
Hapana.
Inakuwaje hapa katikati?
Sijamweka kipaumbele, nimesema yeye ndo rekebisha hiyo swali.
Uchafu natamani
Sijamweka kipaumbele Stasha kuliko Julius. Huyu kawahi kuandaa ngoma, kaandika, kamaliza, kaipresent kwangu, kaniletea. Nimeipitisha, imeingia studio, kamaliza. Huyu ngoma yao bado ina matatizo, bado kuna vitu nasaisha. Ila soon.
Ina maana ndio maana umemtambulisha.
Cheche kasha rekodi tayari huyu. Kashamrekodi.
Ndio maana umemtambulisha.
Yeah, of course.
Kwa sababu ina maana tuseme umemsajili aidha umemtambulisha kwa sababu ameimba vizuri.
Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Kuna swali la mwisho?
Samani. Swali la mwisho kwa Stasha kiupande wangu. Hapa tunasikia kwamba vitu ambavyo meneja wako anasema kuhusu mpenzi wako kwa nafasi moja au nyingine ni kwamba kwa sisi bado haijatuingia. Labda tuje kwa upande wako kulingana na jinsi ambavyo mpenzi wako anavyosemwa na meneja wako. Wewe unaweza ukatuambia kitu gani ambacho kinaweza ikatutia sisi nguvu au kuhamasisha au kumsisitiza mpenzi wako azidi kukaa karibu na wewe?
Sitaki masuala ya mpenzi kwenye press yangu.
Okay, swali lingine.
Mtamuuliza private.
Swali lingine Diki, tunajua kama ulikuwa na group ya zamani na hivi kuna mpya. Hiyo group ya mpya unajipangaje kwa hiyo group ya mpya?
Grupu la waimbaji.
Ile group.
Baby.
Hiyo group la waimbaji.
Grupu la waimbaji ni kwamba mimi as manager ninahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Kwa kuwa na respect basi.
Asante samahani basi, unajua si vijana basi.
Stasha.
Anyway, nawashukuru sana kwa nimesema kwamba nimejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba wasanii wangu wanakaa vizuri, wanakaa kwenye muonekano, wanaandaa ngoma kali na tuwafuatilie, tuwasupport.
Vipi ikitokea kama gisi ile group ya kwanza gisi ilivyoenda?
Ikitokea basi itakuwa labda imetokea kwa bahati mbaya na itakuwa labda watu hawajifunzi kutokana na muziki. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Nafikiri kwamba ujumbe wangu wote ambao nimeongea hapa kwenye mada zangu zote, sawa, mtazifikisha salama kwa jamii, si ndio?
Sawa. Samani, Feko, una kitu gani dhidi ya
Nimesema sitaki kusikia swali lolote kuhusiana na Feko.
Hili sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya
Hilo hapo utauliza private tafadhali, naomba tuheshimiane.
Feko,
Utauliza wewe.
Kwanza
Ungechukua mic moja pale.
Sitaki mic yoyote kutoka hapa kwenye meza yangu. Hebu tufanye kitu kimoja jamani. Naomba waandishi wa habari, mbona sometimes tunakosa ile nani utaratibu basi.
Ya, mimi naulizia kuhusu game Stasha. Ya, umeonaje game hapa nyumbani?
Hey.
Upande wa wanawake.
Kwa hiyo mmeng'ang'ania sasa tufanye tuende kwenye mada hizo, si ndio? Haya ni masuala ya private, mtaulizana huko. Si hayafai hapa. Mimi sijawaita hapa kwenye mada hizo man.
Labda twende upande wa Feko. Labda huu mwaliko ulipataje wa kuja siku hii ya leo kama
Mimi sialikwa bro.
Umekuja kumtembelea Mubebe au Mama mtu?
Unajua muda wote.
Kipenzi cha moyo wako.
Baba.
Vipi kuhusiana na reaction ambayo kaka Dick Real ameionyesha?
Mimi Hakuna ubaya wowote.
I don't know. Nawaheshimu sana nani watangazaji, waandishi wa habari nawaheshimu sana. Tunaomba tuchukue tutoe mic hapa.
Sijui kinachoendelea.
Kitu ambacho tukifahamu, Feko Madani na Dick Real wana mahusiano gani ambayo sisi hatuyafahamu?
Kusema kweli hatuna mahusiano yoyote.
Hamna maelewano nini kama brother?
Sio maelewano, mimi ninakuja na maelewano na mtu ambaye sielewani naye. Yaani kwamba hatuna mawasiliano, lakini tunaheshimiana fresh.
Ya, mbona sasa tumeshangaa kuwa brother ameandaa vitu vyake lakini wewe umeingia kati. Labda ni kitu gani ambacho kilikutuma mpaka uingie?
Mimi sio kwamba
Anyway, njoni mchukue mic tafadhali.
Tunamaliza.
Tumemaliza eh? Tumemaliza press. Tumesitaki swali. Mama, karibu eh.
Nataka nimuulize madam hapo, umeionaje game ya hapa kambini? Una jitihada gani kwa ajili ya kuwashusha wale ambao wako juu kwa sasa?
Mziki wapo nyumbani ni mzuri, lakini mziki upo tofauti sana. Labda ilivyokuja naweza nikawashusha wao wakabaki pale pale, mimi nikapanda wao wakashuka wakaendelea.
Of course, sawa. Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru, sitaki swali, nashukuru sana.